Uliopita baada ya kumaliza tukawa tumesimama katikati kwa ajili ya matengenezo ya kiwanda. Kwa hiyo tukaamua tufanye upgrade ya huu mtambo wetu ili uoane na speki za ile boiler mpya, yaani iende pressure bar 45, alafu vile vile steam 125 na temperature 450. Sasa tulichofanya ni kwamba kuna baadhi ya spare ambazo tulibadilisha. Tulibadilisha rota. Tulitoa ile rota ya zamani ambayo yenyewe inakubaliana na bar 24, tukaweka rota nyingine ya bar 45.
45.
Na hiyo kazi ilikuwa imefanywa na wa Brazil kwa sababu mtambo unatoka Brazil. Kwa hiyo tulileta wa Brazil wawili ili waje wafanye hiyo shughuli. Kwa hiyo tulikaa nao mwezi mzima. Kwa hiyo tukabadilisha hiyo rota. Kwa hiyo rota tumebadilisha ili ioane na pale. Na sasa tumeelewana hapo. Vile vile yale mabomba, na sasa unaona kule juu kuna mabomba ambayo yanayoingiza steam.
Ndio.
Yenyewe vile vile ilibidi tubadilishe kutoka bar 24 tupeleke kwenye bar 45. Kwa hiyo kazi tuliyofanya msimu huu ni kwamba kubadilisha rota pamoja na mabomba ili yaendane na pressure kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo mabomba tuliyoleta na hilo container ni yaliyobaki mengine yale mekundu mnayaona ambayo yenyewe yanaendana na hiyo bar 45 ambayo ni pressure kubwa kulingana na ile ya zamani. Kwa hiyo kipindi hiki cha matengenezo tulileta kampuni kutoka India inaitwa Privilege Company. Ikawa imekuja kubadilisha hayo mabomba, kutoa yale ya zamani ambayo yana low pressure, kuweka mabomba mapya ambayo yamekuwa designed kuhimili hiyo pressure kubwa ambayo ni 45 bar.
Kuhimili ile pressure kubwa.
Yalitoka India. Ndio. Kwa hiyo hiyo kazi ilifanyika. Kuna sehemu kunafungwa nati na kuna sehemu nyingine kunawekwa welding. Kwa hiyo ilifanywa na hiyo kampuni ya kutoka nje. Baada ya kumaliza ilifanyiwa test, x-ray test. Zile joint zote zile ambazo zimeungwa zilifanyiwa test na ikapita. Sasa tulikuwa tumepanga kuanza msimu wetu wa kusaga mua leo. Kwa hiyo matengenezo yetu yakawa yameishia jana ya huu mtambo wetu kubadilisha. Kwa hiyo baada ya kubadilisha zile pipe kufikia usiku kama saa 5 saa 6, kwenye saa 6 tukawa tayari tumemalizia kila kitu. Kwa hiyo tulitaka kuingiza steam sasa ili tuanze kutest kwa mara ya kwanza sasa yani. Kama je, haya matengenezo ambayo tumeyafanya sasa hivi yataoana na zile matakwa ya boiler mpya. Kwa hiyo kila kitu tulifanya maandalizi yote. Kwa hiyo tukafungulia crown valve ambayo tukaruhusu steam kutoka kule kuja huku. Ukiangalia hilo bomba ambalo unaona la aluminium, nasema mmeliona ile limekuwa lile ambalo ndio linalotoa hiyo steam ya 45 bar temperature 450 kutoka kule kuja kwenye hii mashine yetu hapa.
Hilo hapo linakuja
Kwa hiyo procedure zote zilifuatwa na mnapoona hii control room ni hiyo hapo ambapo mnaiona, tutaenda baadaye kuiona vizuri, ambako kuna operator anakaa pale, kuna kompyuta, kwa kila kitu. Hii ni ipo automated, kila kitu steam ikija kinaonekana. Kwa hiyo utaratibu wa kuanzisha hiyo mashine ulifuatwa. Utaratibu wa kwanza ni kwamba unafungulia ile steam inaingia badala kabla ya valve. Ile steam inapandisha temperature mpaka kufikia 250, ndio requirement ya mashine. Ikishafikia 250 Celsius degrees ndio inaanza kufungua valve ya kwanza kuruhusu steam iingie ndani. Kwa hiyo kilichofanyika jana sasa, tulivyofungua ile steam kutoka kule ya 45 bar 450 degrees of Celsius ikawa imeingia kwenye kuwarm up, yani kuipasha ile ili iende kwenye 250 ili mashine ikubali kuendelea na stage zingine. Kwa hiyo huwa kama imepoa inaweza ikakaa saa nzima. Steam inakuja lakini haiingii. Yenyewe ni inapasha. Mnafungua drain tu inatoka kwa kule. Kwa hiyo kilichotokea sasa kwenye dakika 10 mpaka tulitembeza kama dakika 10 15. Kumbuka kwamba sio mashine inatembea, ni kuwarm up. Kwa hiyo ilipofikia dakika kama 10 tukasikia mpasuko huko. Kwa hiyo steam ikawa inamwagika juu. Kipindi hicho mimi nilikuwa nilikuwepo hapa na mimi nilikuwa mmoja wapo wa kupata hii ajali.
siku yako hiyo.
Nilikuwa mimi kwa sababu na mimi nilikuwa nao hapo. Mimi na mainjinia wangu wengine wawili, kwa hiyo tulikuwa watatu ambao tumetoka. Kwa hiyo nilikuja hapa nikakagua, nilipoona kwamba wanachelewa, kwa hiyo nikawa nimeenda kule kwenye boiler ile pale. Kwa sababu tunataka tutest ili tujihakikishie kwamba inatembea ili kesho tuwape taarifa watu wakati mua tuanze kwa hiyo kusaga. Kwa hiyo nilipoenda pale Nikakuta baa ziko 36 hazijafikia 45 Kule.
Kule.
Kwa hiyo nikarudi sasa nikasema okay, kwa vile hapa wanaendelea wanasubiria, tunasubiria mpaka ipande ile ifike 45.
Ifike 45.
Kwa hiyo nilipofika hapa nikasema niende huko, nikasema ngoja niende ofisini nikachukue maji. Kwa hiyo sikuingia hapa. Nilipoingia ofisini kuchukua maji, ile nafungua kabati nachukua maji nataka kunywa, ndio huku sasa inafanyaje?
Inalipuka.
Inalipuka. Na wale mainjinia wawili wengine ni kwamba walipigiwa simu, kwa hiyo wakatoka hapo kuja kusikilizia simu hapa. Wanafika tu hapo na yenyewe ikafanyaje? Ikalipuka. Kwa hiyo sasa baada ya hapo baada ya hapo baada ya kulipuka, kwa hiyo mimi nilikuwa niko ofisini. Niliposikia imelipuka ikabidi nitoke nje. Maanake ule mlio ulikuwa sio wa kawaida. Kuna safety valve ambayo kama pressure ikizidi inafungua. Lakini ule mlio wa jana sio wa kawaida. Ni mlio, ni yani steam ilikuwa inatoka kwa wingi sana. Kwa hiyo nikatoka nje, ofisi yangu ni hiyo hapo. Kwenye ile gari ndogo nyuma yake pale. Nilipotoka hapa nikakuta kiwanda kizima kwanza umeme umezimika. Alafu nikakuta injinia yangu mmoja amechukua watu, huyo hapo. Amechukua watu, nimemkuta hapo ana gari yake, anambia brother, mimi nawakimbiza watu hospitali, watu wawili watatu ambao walikuwa amewatoa majeruhi ambao walitoka huko. Kwa hiyo baada ya nikamwambia wewe wahi. Kwa hiyo mimi nikaja hapa. Kuja hapa huwezi kuona kwa sababu stimu ilikuwa imeenea kote.
Kuona.
Kwa hiyo ilibidi sasa nikimbie mimi niende boiler niwaambie wafunge crown valve ili steam isije huku. Kwa hiyo tulivyofunga ile steam ndo hapa ikakata sasa. Ndio tukasema ngoja tuingie ndani tuanze
Kwa sababu baada ya mlipuko steam ilikuwa bado inaendelea mpaka tufunge kule.
bado inakuja kwa sababu mpaka tufunge kule. Kwa hiyo baada ya kufunga kule ndo hapa kukaa imeacha, kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo nikaja na watu wangu, tulipofika hapo tunataka kuingia hapo ndo tunaona kuna miili miwili iko hapo chini. Tukasema okay, ngoja tuendelee kwenda pale ndani kwa sababu hilo unavyoona hiyo jengo, kile chumba kimebomolewa, tutaenda kukiona pale kwa karibu.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyoona kimebomoka tukasema na mle ndani huwa kunakaa watu. Kwa hiyo ngoja tuende tukaangalie. Tulivyoenda pale tukakuta kuna miili 7 iko pale chini. Sawa. Kwa kawaida kile chumba ni control room ambako kunakuwa maoperator wawili. Lakini wakati tunafanya commissioning ina maana sisi ma manager wote hata kama 20 tunakaa pale ndani kuangalia je, jambo linaendaje.
Jambo linakwendaje?
Sawa. Kwa hiyo na yule Mbrazili naye alikuwepo pale ambaye ndio alikuwa na wana fine tune kati ya wale wawili, amekufa mmoja.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo tulivyoenda pale tukakuta kuna wale 7 wako pale, lakini baadaye tukaona mbona kuna watu ambao wanafanya kazi hapa hatuwaoni. Kwa hiyo tukaitisha gwaride. Baada ya kuitisha gwaride tukagundua kwamba wawili hawapo. Kwa hiyo ikabidi tuanze kuwatafuta ndani. Tukaona tena wamerushwa baada ya kupasuka hapa, ina maana wamerushwa mbele. Kwa hiyo tukawaokota kule mbele. Yeah. Kwa hiyo baadaye tukatoa taarifa kwa risk manager ambaye alipiga simu polisi. Ndio baadaye wakaja. Lakini baada ya kuchunguza tukagundua kwenye lile bomba kuna kitu kinaitwa expansion barrel ambacho ndio kilichopasuka. Tutaenda kukiona pale. Yeah.
Haya.